Na tumejaribu kuangalia hali ya uandikishaji wa wanafunzi wa elimu wa awali kimkoa. Mikoa mitano ambayo inauongoza kwa uandikishaji ni Manyara, wameandikisha kwa asilimia 57.9, Mara asilimia 49.3, Njombe asilimia 49, Tanga asilimia 47.8 na Mbeya asilimia 46.99. Mikoa mitano ambayo takwimu za uandikishaji zipo chini ni Mwanza asilimia 21, Dar es Salaam asilimia 20, Mtwara asilimia 19.5, Rukwa asilimia 17 na Katavi asilimia 8.39. Takwimu hizo zinaonyesha kuwa ni mkoa wa Manyara pekee ambao umeandikisha wanafunzi wa darasa la awali zaidi ya asilimia 50. Ndio maana niliona kupitia kwenu wanahabari mtaweza kutusaidia ili kuweza kufikisha ujumbe kwa wazazi walezi juu ya umuhimu wa kuwaandikisha watoto wa elimu ya awali kwa wakati. Ndugu wanahabari, takwimu za maoteo ya uandikishaji wa wanafunzi wa darasa la kwanza zinaonyesha kuwa jumla ya wanafunzi 1,581,823 wanatarajiwa kuandikishwa kuanza elimu ya msingi darasa la kwanza. Mwaka jana, mwaka 2021, tuliandikisha wanafunzi 1,549,279, na idadi hii inajumuisha wanafunzi wenye mahitaji maalumu 10,645 ambao pia tunataraji kwamba au tumeotea wana umri wa kuanza elimu ya msingi darasa la kwanza. Na hali ya uandikishaji kama nilivyosema ilianza pia kwa darasa la kwanza mwezi Novemba 2021 na unaendelea hadi kufikia tarehe 31 samani hadi kufikia tarehe 31 Disemba 2021, jumla ya wanafunzi 663,486 sawa na asilimia 41.9 ya wanafunzi ambao tumewaotea kwamba wanapaswa kuanza darasa la kwanza wameandikishwa katika shule za serikali za msingi. Idadi hii pia inajumuisha wanafunzi wenye mahitaji maalumu 1601. Kwa hiyo mtaona tunataraji kwamba wanafunzi wenye mahitaji maalumu wa kuanza darasa la kwanza wawe 10,645. Hadi sasa tarehe 31 Disemba 2021 walioandikishwa ni 1601 tu. Na uchambuzi huu pia tumeangalia mikoa, hali ya mikoa inafanyaje. Mikoa ambayo inaongoza kwa uandikishaji wa wanafunzi wa darasa la kwanza, Manyara wameandikisha kwa asilimia 70, Njombe asilimia 62, Singida asilimia 54, Dodoma asilimia 54 pia na Lindi asilimia 52. Takwimu zetu zinaonyesha kwamba mikoa ambayo ipo chini katika uandikishaji wa wanafunzi wa darasa la kwanza ni pamoja na Rukwa asilimia 18.6, Katavi asilimia 18.3, Shinyanga asilimia 26, Mwanza asilimia 26 na Mtwara asilimia 27.9. Kwa hiyo hiyo ndiyo hali halisi ya uandikishaji wa wanafunzi katika shule zetu za msingi. Kwa upande wa kidato cha kwanza mwaka 2022, jumla ya wanafunzi 907,809 tumewachagua kujiunga na kidato cha kwanza katika shule za serikali za sekondari, na wanafunzi hawa wanatarajiwa kuanza masomo yao pia tarehe 17 Januari 2022, na orodha yao tayari tumekwisha itoa ikionyesha shule wanazotakiwa kusoma. Kwa hiyo wanafunzi wote wa kidato cha kwanza wanajua wapi ambapo wanapaswa kwenda kuanza masomo ya kidato cha kwanza. Na katika hili kwa kweli tunamshukuru sana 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 Rais Samia Suluhu Hassan kwa kutuwezesha kujenga madarasa 12,000 kwa ajili ya kuhakikisha wanafunzi wote wa kidato cha kwanza wanaanza shule siku moja. Hatuna second selection, Hatuna third selection kwa mara ya kwanza katika historia ya Tanzania. Kwa hiyo tarehe 17 hakuna mwanafunzi yoyote ambaye atakuwa amekosa darasa. Na nirudie tena kama nilivyosema juzi, kuwashukuru sana wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya, wakurugenzi wa halmashauri, watumishi na wananchi kwa kufanikisha zoezi hili kikamilifu. Tuliposema kwamba hakuna second selection au third selection, kuna baadhi ya watu walitukejeli, kuna baadhi ya watu walitudhihaki, lakini hawakujua maono, mipango mahususi ya Rais Samia Suluhu Hassan ya kuhakikisha kwamba watoto wote waliofaulu wanaanza shule siku moja. Nashukuru sana kwamba hili limefanikiwa kwa kiasi kikubwa. Na uchambuzi wetu unaonyesha kuwa mikoa mitano itakayopokea wanafunzi wengi wa kidato cha kwanza ni Dar es Salaam. Wao watapokea wanafunzi 78,738, ikifuatiwa na mkoa wa Mwanza wanafunzi 68,725, Kagera wanafunzi 50,735, Mara wanafunzi 48,855 na Morogoro wanafunzi 48,515. Kwa hiyo hiyo ndio hali ya kupokea wanafunzi wa kidato cha kwanza. Kwa ujumla, mwaka wa masomo wa 2022 tunataraji kuandikisha wanafunzi wapya 3,853,460. Hii ikiwa ni wanafunzi wa darasa la awali kama nilivyosema 1,363,834, darasa la kwanza 1,581,823 na kidato cha kwanza 907,803. Kwa hiyo wanafunzi wapya au wateja wetu ambao tunataraji sasa tutakuwa nao shuleni ni hawa 3,853,460.